In a bid to consolidate the Ukambani vote behind his Kenya Kwanza coalition, Deputy President William Ruto was in Makueni County,
Makueni hamjambo. Makindu.
drumming up support for his presidential bid. It's in Wiper Party leader Kalonzo Musyoka's backyard of Ukambani that the second in command asked Kalonzo to join his team, pledging that he will include the Wiper chief in his government should Kenya Kwanza win the August 9th election.
Kuna mahali nimekosana na Kalonzo. Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu, lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali mnisaidie tufukuze hii kitendawili, ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Na hii serikali tutaunda, tutaweka Kalonzo ndani yake.
They faulted Azimio la Umoja flag bearer Raila Odinga, saying that he had repeatedly disrespected and betrayed Kalonzo in the past.
Ati kitendawili, mtu ambaye hajasoma, ati anasema Kalonzo alianguka interview, ati Martha Karua ndio alipita. Mnaona ile madharau iko Kenya hii? Ati kitendawili amemwambia Kalonzo ati atamuunga mkono 2037. Sasa mimi nauliza nyinyi, 2037 Kalonzo atakuwa na miaka ngapi? Sitakuwa karibu na miaka 100. Huyo kitendawili anadanganya Kalonzo wetu ama atanganyi?
Mzee anaitwa Kitendawili amezoea kuwatumia vibaya, na hakuna hasira mbaya kwanza kama ya mwanamke Mkamba, anajua Chali anamtumia vibaya.
At the same time, they accused the government of using provisional administrators, such as chiefs, to campaign for Azimio.
Maofisa wa serikali wafanye kazi ya serikali. Chiefs na assistant chiefs na county commissioners sio wafanyikazi wa Azimio, ni wafanyikazi wa watu wa Kenya.
Ma chiefs, DCs, hawa wanaofanya kazi county commissioners, tumeambiwa mmepangwa, mnaambiwa eti mnaenda security meeting. Mkifika security meeting mnaanza kuambiwa haya, pigeni Azimio kura, governor ni huyu, county women rep ni huyu na huyu na huyu, alafu mnapewa stipend ya serikali ati mlikuwa security meeting.
Wameona dalili kwamba wanaenda nyumbani, wameanza kushurutisha machifu wetu, madio wetu. Eti chief anaitwa kwa mkutano na analazimishwa kumpigia kampeni ni Azimio.
While faulting the government for their high cost of living, the Kenya Kwanza Brigade also vowed to revive the economy.
Ndio tunasema kama Kenya Kwanza, kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Saa hii ndio umegundua ya kwamba bei ya unga imepanda, ndio unatuambia umeongea na rais. Kwani mlikuwa mnasema nini kila siku? Kwa miaka 5 walikuwa wanaongea kitu gani? Si hao watu ni wa kutubebea ufala? Si wanataka kutudanganya? Mulete bei ya mia, mulete unga ya 100, mulete ya shilingi 10, mulete ya bure. Tarehe 9 mwezi wa 8 mnaenda nyumbani.
Wasijaribu kutuonyesha ya kwamba ati wako na dawa ya mambo ya kupanda kwa bei. Wamejaribu kusema ati watapunguza unga mpaka mpige kura alafu wapandishe baadaye. Mtakubali?
Angela Cheror, K24 TV.